Simba amekuwa na consistency nzuri sana hapo katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa, na ndio maana kila utakayemuuliza ambaye ni shabiki wa Simba ama mdau yoyote yule ambaye anapenda soka atakwambia kwamba Simba wakiwa Benjamin wanakuwa bora sana.
Wengine kabisa. Wana Simba Waswahili na kuiteni huku jamani, ule mjadala kwamba ni uwanja gani hasa kuchezewa fainali za shirikisho ya Afrika kati ya uwanja wa Benjamin William Mkapa na uwanja wa Amin Abeid Karume,
AKA uwanja wa Kafu.
uwanja wa Kafu. Sasa bwana, jibu limepatikana bwana, na jibu bwana ni kwamba uwanja utakaochezewa ni uwanja wa Amani, Sheikh Aman Amri Abeid Karume kule Zanzibar, na ndipo ambapo mbivu na mbichi itafahamika na Simba kuchukua kombe, kombe libaki nyumbani ama lichukuliwe na Waarabu.
Zanzibar.
Sasa bwana
Moja kwa moja mimi Mswahilina natamani tuungane na mdau wa soka huyu Kichuya, tuweze kuangalia ama kuzungumzia kinagaubaga yale ambayo yalijiri huko Morocco na sasa tunaelekea Zanzibar.
huyu mchambuzi huyu
Kama mkabala kwa Mkapa. Je, Simba atachomoa mbadala?
mbadala
Moja kwa moja tuungane naye akiwa hewani hapo.
Sasa Kichuya kwenye line hapa atuambie kuhusiana na jambo zito kuhusiana na swala zima la uwanja wa Sheikh Aman Abeid Karume kule Zanzibar. Nafahamu kwamba changamoto hii ilikuwa kubwa sana na watu walikuwa wanakataa bwana kufanya.
Watu wengi walikuwa wanakataa. Kichuya kwenye line bwana.
Kichuya.
Naam, naam.
Bana kwema.
Bwana kwema, vipi huko?
Alhamdulillah bwana, na katika kuvutana vutana, kushika ni kushike, uwanja imepatikana bwana jibu kamili kwamba uwanja utakaochezewa fainali ya shirikisho ni Zanzibar, Amani Karume kule.
Ndio. Bwana, ni jambo ambalo wana Simba ama wadau wa soka walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kujua hilo swala.
Naam.
Ndio.
Wewe kama mdau wa soka Kichuya, hili umelichukuliaje hasa kwamba tunafahamu kwamba taifa uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa Lupaso pale hatoki mtu, imezoeleka hivyo na watu wengi na timu nyingi za nje zimekuwa zikiogopa sana kuja hapa Tanzania pale kwenye uwanja wa Lupaso.
Na
Sasa hii imepelekwa Zanzibar, unaichukuliaje? Fainali itakuwaje hii?
sadaka wa sadaka, ndugu yangu bwana James, nikwambie tu bwana, unajua katika hizi siku za karibuni sana Simba wamekuwa ni mwiba sana katika uwanja huo wa Benjamin Stadio Benjamin Mkapa, na hasa ukiangalia nusu fainali zote ambazo Simba waliwahi kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, utaona ni kwamba Simba walifanya vizuri sana.
Naam.
Rejea mchezo kati ya Kaizer Chiefs pamoja na Simba katika hatua ya robo fainali ambayo ilichezeka pale nchini South Africa. Kaizer Chiefs walifunga mabao 4 wakiwa uwanja wao wa nyumbani, lakini pia Simba walipokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa walishinda mabao 3-0 na wakang'oka katika hatua hiyo. Leo hii sasa tunaizungumzia Simba ambayo imepata mafanikio makubwa sana chini ya mwalimu Fadlu ambaye kimsingi ameingia fainali ya kombe hili la shirikisho barani Afrika.
Naam.
Na ikumbukwe Simba anaingia kwa mara ya pili hii, mara ya pili. Kumbuke mwaka 1993 aliweza kuingia na hakuchukua hilo kombe, lakini this time around ameingia tena kwa mwaka mwingine. Na watu wengi walitaraji kuona kwamba uwanja ungekuwa ni Benjamin Mkapa, kwa sababu katika pitapita zangu katika mitandao niliona Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alienda kutembelea uwanja wa Benjamin Mkapa na kuangalia jinsi gani maboresho yanaendelea kufanyika, lakini hakutoa tamko lolote.
Naam.
Lakini pia leo asubuhi pia nimepitia ukurasa rasmi wa Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Simba Sports Club aliandika kwamba kuhusiana na uwanja ambao utatumika, na alisema viongozi bado wanaendelea kufuatilia jinsi kwamba uwanja huo utakuwa umekamilika au la. Lakini hii taarifa ambayo imetoka muda sio mrefu kuhusiana na uwanja ambao utakaotumika nafikiri imekuwa ni surprise sana.
Mm.
Wanasimba wengi hawajategemea. Rejea hata mchezo ambao wa hatua ya nusu fainali ambao Simba waliweza kushinda hapo katika uwanja wa Amani, kwao umeonekana bado ni mgumu sana, wamewahi wameshinda goli moja tu, lakini ukiangalia hata vipimo vya uwanja, ukiangalia kiwanja cha Amani ni kidogo, kwa maana kwenye football kuna aina ya viwanja viwili, kuna mita 120 ambao unaikata 60 kwa 60, lakini mita 100 ambao utaikata 50 kwa 50.
Naam, naam. Ewe. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni jambo ambalo kimsingi sikutaraji kuona, kwa sababu hata maboresho ya uwanja wa Taifa yamekuwa yakienda kwa haraka.
Mm. Naam.
Sasa sijajua maafisa wa CAF wao walisema nini kuhusiana na uwanja huo na mchezo kuhamishiwa katika uwanja wa New Amani Complex huko Zanzibar.
Lakini Kichuya, Waswahili wanasema mchagua jembe si mkulima, lakini pia uwanja si ni uwanja, au wa Benjamini una magoli matatu na wa Amani una goli moja.
Naam. Na nasema tunarudi pale pale, soka letu limekuwa ni la mazoea, lakini pia ukiangalia Simba hawajauzoea uwanja wa Amani, umeelewa, na hata uwanja wa Amani nao umekuwa na maboresho hivi karibuni, na ndio maana unaonekana sana umekidhi vigezo vya kuchezewa fainali na hata michezo mingine ya kimataifa.
Mm. Naam.
Ukikumbuka kwamba katika ile dhana ya kuelekea mashindano ya AFCON miaka ya mbele kwamba viwanja vingi vimekuwa vikiboreshwa. Sasa kama kiwanja ambacho kitakuwa kinatumika na kikawa hakina marekebisho mazuri, basi CAF wao wana uwezo wa kuchagua kiwanja chochote kile ambacho kitakuwa na ubora and then watakupa ukakitumia hicho kiwanja. Sasa imeonekana New Amani Complex ni moja kati ya kiwanja ambacho kinakidhi vigezo, na ndio maana kutoka Benjamin Mkapa kuelekea New Amani imekuwa ni rahisi sana, kwa sababu hii yote ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Lakini kusema mchagua jembe si mkulima, wakati mwingine misemo ya wahenga inakuwaga na ukweli, lakini kutokana na science na teknolojia inaonekana baadhi ya misemo huwa inakufa.
Mm. Mm.
Nafikiri mchagua jembe mimi kwangu mimi ni mkulima, kwa sababu
Eh. Mm.
Simba amekuwa na consistency nzuri sana hapo katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa, na ndio maana kila utakayemuuliza ambaye ni shabiki wa Simba ama mdau yoyote yule ambaye anapenda soka atakwambia kwamba Simba wakiwa Benjamin wanakuwa bora sana.
Mm. Wengine kabisa.
Na ukiangalia hata aina ya uchezaji wa Simba huwa ni wide sana, so wakipata kiwanja ambacho kimesqueeze, kwa maana ni kifinyu, utaona namna ambavyo ule mpira wao ambao watu wameuzoea hauoni.
Mm. Mm. Wanapata tabu.
Kwa maneno yako hayo ndio kusema sasa wa Morocco tayari kombe linaelekea kwao.
In
Bado kwa sababu wao walitake home advantage na waliamua kufanya kile ambacho wamekifanya katika uwanja wao, lakini Simba naye amerejea nyumbani.
Mm.
Nadhani mpango mkakati kuelekea katika mchezo huo utakuwa ni mkubwa sana.
Mm. Sasa Kichuya.
Unajua dakika 90 zishamalizika, lakini tumebakisha dakika 90 za mbili. Lolote linaweza likatokea. Kikubwa ni kusubiri siku na muda na saa, dakika na sekunde kuelekea katika huo mchezo ambao utakuwa unatamatishwa.
Kichuya.
Naam.
Kuna mengi yalizungumzwa na mashabiki wa soka na mashabiki wa Simba kwamba wanatazamia kuhamishwa uwanja kutoka Benjamin William Mkapa kwenda Amani Complex, New Amani Complex Zanzibar, ni kama figisu za Berkane kuhakikisha kwamba wanaukimbia uwanja wa Lupaso ili waweze kuchukua kombe kilaini. Manake unaona namna gani ambavyo walikuwa hawajafurahika na matokeo ya 2-0 kule kwao.
Na hiyo ndo sababu ambayo kimsingi mimi nakwambia kwamba Simba bora sana katika Benjamin Mkapa. RS Berkane wameshinda goli 2-0, umeelewa, katika uwanja wake wa nyumbani, lakini yeye bado anaona kwamba mechi bado haijaisha, na Berkane kufurahia kutoka mchezo huo kuhamishwa kutoka Benjamin Mkapa kupelekwa New Amani Complex kwao imekuwa kama ni nafuu sana.
Mm. Mm.
Na swala la wao kwa mechi kuhamishwa kupelekwa New Amani Complex, wao RS Berkane haiwahusu kabisa.
Mm.
Hili ni swala la shirikisho la mpira Tanzania pamoja na shirikisho la mpira barani Afrika.
La CAF.
Wao ndio wenye mandate na final say ya kusema kwamba uwanja utatumika huu kutokana na kile ambacho kinaendelea Benjamin Mkapa.
Mm. Naam.
Kwa kuangalia labda kwa haraka haraka Kichuya, wakati tunamalizia, ukiangalia technically ama kitechnical zaidi kwa mechi iliyopita, Simba uwezo wao kweli wana uwezo wakaivaa hii timu na wakatoka na ushindi wakiwa hapa nyumbani?
Ya, kwa asilimia nyingi sana Simba akiwa nyumbani anakuwa ni bora, na mimi sijamwandareti Mpinzani wa Simba naye ni bora, lakini Simba anapokuwa nyumbani huwa anakuwa ni mwiba, na ndio maana hata ukiangalia mechi ya mwisho wakati inamalizika kule Morocco, utaona wachezaji wa RS Berkane hawakuwa na furaha. Hiyo yote ni kuhofia Simba anapokuwa nyumbani. Haijalishi itakuwa Benjamin Mkapa, lakini ukisikia Simba yuko nyumbani basi huwa anaunguruma kokote alipo.
Basi nikushukuru sana Kichuya kwa kuzungumzia swala hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa na kupelekwa kutoka Benjamin William Mkapa kupelekwa kule New Amaan Complex Zanzibar, na nikutakia usiku mwema ndugu yangu.
Bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Naam.
Ulikuwa wakati mzuri sana kujumuika nami kuhusiana na swala la Simba.
Sawa sawa, limekwisha hilo, tuwaombee Mungu na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia watashinda inshallah.
Asante sana Alem Said.
Haya.